Serikali za mtaa kwa majimbo haya mawili wakahakikisha wanaengua wagombea wote, kwa sababu walijua mtaa wowote atakaobakiza tunao uwezo wa kuwashinda. Sawa sawa. Sasa nifikishe ujumbe tu kwa Rais Magufuli ambaye amesema yeye akiwaambia mabalozi kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa uchaguzi huru na haki. Ujumbe wangu kwa Rais Magufuli, uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki kama tayari yeye alishawaita watendaji Ikulu akakaa nao wakaharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama anataka kuwaonyesha mabalozi kwamba anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, aanze kwa kuufuta uchaguzi wa serikali za mitaa uliohujumiwa na baraka zake. Hiyo la kwanza. La pili, kama Magufuli rais mheshimiwa, kama amejirudi, ameanza kuamini kuhusu uchaguzi huru na haki, tunakwenda kuanza bunge siku ya Jumanne, siku chache zijazo. Siku ya Jumanne mkutano wa bunge unakwenda kuanza. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, apeleke bungeni muswada wa sheria kwa hati ya dharura wa marekebisho kwenye katiba yetu kwenye eneo linalohusu uchaguzi, ili moja, kuwa na tume huru ya uchaguzi; pili, aruhusu matokeo ya urais yaweze kupingwa mahakamani; lakini tatu, mshindi wa urais ili atangazwe awe na asilimia zisizopungua 50 za kura. Apeleke haya marekebisho bungeni kama Magufuli anaamini kwenye uwepo wa uchaguzi huru na haki, na mswada huu uambatane na marekebisho ya sheria zote ili tume isitumie tena wakurugenzi, isitumie watendaji kwenye kata, iwe na watumishi huru wa tume ya uchaguzi watakaosimamia uchaguzi kwa uhuru kwenye udiwani, ubunge na urais, kazi zote za kiuchaguzi. Kama Magufuli anaamini kwenye uchaguzi huru na haki, afanye haya. Na ndugu zangu, jambo hili halipaswi kuwa sauti ya Chadema peke yake. Sisi Chadema tunachokihitaji sio kupendelewa, tunahitaji ni uchaguzi huru na haki, ili wananchi waamue kwa ridhaa yao diwani wanayemtaka, mbunge wanayemtaka, rais wanayemtaka. Sisi tunazo sera, tunao uongozi, tutakwenda kujinadi kwa wananchi kwenye hatua mwafaka. Tunachohitaji ni uwanja sawa wa kisiasa. Sasa kwa sababu jambo hili halipaswi kuwa la Chadema peke yake, ni rai yangu kwenu nyinyi, dai la kudai tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi, lisiwe kauli ya viongozi tu. Wanachadema wote kwenye mitandao ya kijamii kila mahali, na semina hii mjadiliane, muweke mkakati, mtadai vipi tume huru ya uchaguzi, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini ni rai vile vile kwa taasisi za dini, makanisani, misikitini, ili kuepusha Tanzania isipitie kwenye mlango ambao Zanzibar ilipita Januari 26, ambayo ni siku ya kesho, na Januari 27 siku ya kesho kutwa. Taifa letu linakumbuka mauaji yaliyofanyika Zanzibar, yaliyofanywa na vyombo vya dola kwa sababu ya kupambana na wananchi waliokuwa barabarani wakitetea haki yao ya kuwa na uchaguzi huru na haki, ili taifa letu lisipite kwenye njia ambayo Zanzibar ilipita mwaka 2001, ufumbuzi ni mwaka 2020. Iwe ni jamii ya kimataifa, iwe ni asasi za kiraia, iwe ni vyombo vya habari, iwe ni taasisi za dini, kila mmoja aimbe tume huru ya uchaguzi, tume Huru ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, ili tukafanya uchaguzi kwa amani na haki, kuleta mabadiliko kwa barabara. Sasa ndugu zangu, katika kipindi hiki kifupi cha madai ya Tume Huru ya Uchaguzi, tuna muda mfupi sana. Bunge limebakisha mikutano miwili, mkutano unaoanza Jumanne ambao unaisha tarehe 7 na mkutano wa bunge unaoanza mwezi Aprili ambao unaisha mwezi Juni. Mkutano wa Juni ni mkutano wa bajeti. Ni ngumu sana haya marekebisho yanayosema kufanyika kwenye mkutano wa Aprili mpaka Juni. Kwa taifa letu limebakisha mkutano mmoja wa bunge wa kufanya miujiza ya mabadiliko ya kuwezesha nchi yetu kuwa uchaguzi huru na haki, na ni mkutano unaoanza siku ya Jumanne na unaisha tarehe 7. Katika mazingira kama haya, natambua kuna ajenda nyingi katika nchi yetu. Kila siku serikali hii inatengeneza ajenda. Rais Magufuli na wenzake wanatengeneza ajenda. Anatengeneza ajenda ya kusema Kangi Lugola ajiuzulu au aondolewe, aweke waziri mpya. Nchi ijadili kuhusu Kangi Lugola kudaiwa kusaini mkataba bila ridhaa ya bunge, alafu nchi impongeze Magufuli bila kumuuliza hivi mikataba ya ujenzi wa kiwanja Chato au mikataba ya ununuzi wa ndege au mikataba mingine ni mingapi ilipelekwa bungeni ikapata ridhaa ya bunge? Nchi ijadili haya, isahau kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Nchi ijadili rais akisaini eti makubaliano na kampuni ya Barrick au Acacia kuzalishwa kwa kampuni ya Twiga. Nchi ianze kumpongeza rais kwa kutetea rasilimali za taifa bila watu kujiuliza hivi zile noa tulizoahidiwa kwa kila Mtanzania kutokana na makinikia ziko wapi? Nchi ijadili haya, isahau kujadili kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Nchi ijadili kuhusu rais kufanya kikao Ikulu na mtandao wa CCM kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuwapa maelekezo na kuwaambia msidharau upinzani, kwa sababu anajua tulivyojipanga chini kwa chini kupitia Chadema ni msingi. Nchi ijadili hili, nchi isahau kujadili kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Rai yangu kwa Watanzania, ajenda ya makinikia, ya madini, ya mikataba, ajenda ya mikataba kupelekwa bungeni, ajenda za kutumbua mawaziri, ajenda hizi tunaweza tukawa na muda mwingine wa kuzijadili kama ajenda za mabadiliko za kuiondoa CCM madarakani. Kwa sasa tujadili njia tutakayopitia kama taifa ya kufanya mabadiliko, nayo ilikuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ili twende kwenye uchaguzi tukiwa na uchaguzi huru na haki. Kwa nawaomba sana ndugu zangu wa Ubungo, kama mamangu Katikia alivyosema, tusidanganyike. Katikati ya mkorogo wa mambo mengi, tofauti nyingi nyingi, mambo mengi mengi, sisi